Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Hawa Uthmani Rashid, natokea Madrasa Hilalia Mkalangama, ni mshiriki wa juzuu 20. Ninashauri na kuwanasihi watu wa Mafia katika kukihifadhi na kusoma kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini kitabu hiki ni kitabu ambacho hakijiwi na batili mbele yake wala nyuma yake. Na pia tukiangalia ni kitabu kilicho kikubwa na chenye miujiza iliyo mikubwa. Pia mtoto ambaye atakayehifadhi kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala itakuwa ni taji kwa wazazi wake siku ya Kiyama, wataveshwa taji kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokana na kazi aliyoifanya mtoto wao. Nawahusia kina mama, nawahusia mabinti katika kukihifadhi na kufanya jitihadi kukisoma kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah atuwafikishe sote kwa hilo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ushauri ofisi ya mbunge.
Nashauri ofisi ya mbunge kuliendeleza jambo hili, kwani linawapa hamasa sana watoto katika kukihifadhi kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi faddala bani Adam bil ilmi wal amal ala jami'i al alim wal hakim. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidi sallallahu alayhi wasallam ajma'in, amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye aliyetuwezesha mimi na wewe kuendelea kupumua hadi sasa, huo wote ni uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Pia Allah ambaye alituwezesha mimi na wewe kuhudhuria maeneo haya ili kuja kukisikiliza kitabu chake kitukufu ambao ni Qur'an Karim. Kwa majina anaitwa Yahya Hafidhu Yahya, ni mshiriki wa juzuu 10, na washauri wanafunzi wenzangu tufanye jitihada katika kukihifadhi kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu sio kigumu, bali ni nia ya mtu ambayo alikuwa nayo, ambaye anakusudia kukihifadhi. Pia nashauri ofisi ya mbunge, zoezi hili la kuhifadhi Qur'ani liuendelevu. Pia sio Mafia tu, hata watoke watu nje ya Mafia kwenda kushiriki zaidi. Wabillahi tawfiqi.
Shukrani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kwa jina naitwa Abdallah bin Khaidari, ni mmoja katika wazazi wa wilaya ya Mafia. Ombi langu ninatoa ushauri kwa wazazi wenzangu, tufanye juhudi kubwa ya kusomesha watoto wetu, kwani hii ndiyo makusudio maalum ya kuumbwa sisi katika dunia hii kwa ajili ya kutekeleza maamrisho ya Allah ili tujue kitabu chake Allah Subhanahu wa Ta'ala na kukifanyia kazi. Vile vile natoa ushauri ofisi ya mbunge ifanye juhudi ya kuendeleza jambo hili la kuendeleza masala haya ya mashindano ya Qur'ani, na tunatoa ushauri katika taasisi mbalimbali ziweze kushirikiana na mheshimiwa mbunge katika wilaya yetu kwa ajili ya kulipeleka mbele jambo hili ili tuweze kufaulu, kwa sababu hichi ndiyo kitabu chetu na ndiyo mwongozo wetu. Hatuwezi kufaulu bila ya kuutumia kwa kufanya juhudi ya kuwasomesha watoto wetu, kuwaelekeza na wazazi kujituma zaidi kuhusiana na kuboresha watoto kusoma kitabu cha Allah. Baada ya hapo niseme salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Umeenda vizuri. Wanawake wenzako watasema wanawake wenzangu.
Asalamu alaikum. Kwa jina naitwa Mwasiti Mohamed, mzazi. Niendelee nianze? Niendelee?
Anza mwanzo.
Assalamu alaikum. Kwa jina naitwa Mwasiti Mohamed, ni mzazi. Nawahusia ndugu zangu, tuwafundishe watoto wetu madrasa, elimu bora duniani na akhera. Tusiwe tunawafundisha elimu ya dunia tu ambayo haina manufaa akhera huko mbele ya Mwenyezi Mungu. Tujitahidi watoto tuwapeleke madrasa ili wapate elimu bora. Na tunaomba ofisi ya mbunge liendelee ili jambo, watupe ushirikiano liendelee mpaka ngazi za juu. Wabillahi taufiki.
Samani.
Haya, haya. Ewe. Tayari. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi khalaqa fasawwa wa qaddara fahada thumma akhraja almar'a. Wassalatu wassalamu ala rasulihi al-amin Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Kwa niaba ya jopo zima la majaji wilayani Mafia, mimi nikiwa kama jaji kiongozi wao, natoa shukurani za dhati kwa ofisi ya mbunge, ofisi ambayo imeandaa mashindano haya tokea mwanzo mpaka mwishoni kwake, kwani tumeanza kama wiki mbili tatu zilizopita huko nyuma, na leo hii alhamdulillah tunayahitimisha mashindano haya hapa wilayani Kilindoni. Waislamu watukufu, kokote mliko, kuishughulikia Qur'an, kukishughulikia kitabu hiki, basi ndiyo sharafu yetu, ndiyo utukufu wetu sisi Waislamu, kwani hiki kitabu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukabidhi kama ndiyo dastur, kama ndiyo katiba yetu ya kuifuata. Kwa hiyo kama tutashikamana na hichi kitabu, basi tutakuwa wenye kufaulu hapa duniani na huko tunakokwenda insha Allah. Waislamu watukufu, kwa niaba ya majaji wenzangu, tunatoa wito kwa vijana kuwa na hamasa ya kukihifadhi hichi kitabu cha Mwenyezi Mungu, na hamasa hii pia ipatikane kwa walimu, na isiishie kwa walimu tu, bali hata kwa wazee, kwani watu watatu hao kama watashikamana vizuri, watu watatu hao kama watashikwa vizuri, watawezeshwa vizuri, basi kitabu cha Mwenyezi Mungu kitahifadhika vizuri katika wilaya yetu ya Mafia, na tutaona mwaka hadi mwaka yale maendeleo jinsi gani tunavyopanda juu. Kwa hiyo mimi ninatoa wito kwanza kwa watoto ambao wanashiriki katika mashindano haya, wa kiume na wa kike, kwamba wajitahidi sana, wajitahidi sana. Mwaka huu kama ameshiriki juzuu ya kwanza, basi asikubali kabisa mwakani kushiriki juzuu ya kwanza ile ile, isipokuwa awe anapanda, asiwe anashuka. Pia wito kwa walimu, walimu tuchukue juhudi za dhati katika kukiendeleza hichi kitabu, katika kuwahifadhisha hawa vijana wetu kitabu hichi. Kama tuna uwezo sisi wenyewe basi tuutumie, kama hatuna uwezo basi tutafute watu hata njia ya Mafia, almuradi hichi kitabu kiwe kimehifadhiwa kama vile inavyotakiwa. Kwa wazee, wazee nao washikamane pamoja na walimu na watoto wao kukiendeleza hichi kitabu. Mzee kama atakuwa kamba moja pamoja na mwalimu, basi mtoto atakuwa amefuata vizuri, lakini kama mzee atakuwa mbali na mwalimu, basi hichi kitabu kitakuwa hakieleweki kwa vijana wetu. Mpaka hapo nadhani mimi sina cha ziada. Shukrani nyingi narudia kuzitoa kwa mbunge pia na ofisi ya mbunge ambao wameshughulikia kidhati ili jukumu la kuiendeleza hii Qur'ani. Isipokuwa kuna baadhi ya vipengele ambavyo kiubinadamu vimewapita. Tumepanga mengi katika ofisi, lakini matekelezo hatukuyaona katika matendo. Kwa hiyo nadhani haya mambo yatajirekebisha.
Tutakwenda vizuri katika miaka inayokuja. Hadha wa sallallahu wasallam ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.